Karibu mpenzi mtazamaji katika makala maalum ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa katika mkoa wa Katavi. Katika ziara yake hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitembelea baadhi ya miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Mheshimiwa Majaliwa aliwasili mkoani Katavi na kupokelewa kwa shangwe kubwa na baadhi ya viongozi na wananchi wa mkoa huo. Waziri Mkuu alianza ziara yake kwa kutembelea hospitali ya wilaya ya Mpanda na kuona hali ilivyo katika wodi ya wanawake. Pia aliweza kuongea na watumishi wa hospitali hiyo.
Kutokana na wingi wa wagonjwa, dawa hata zikipatikana hazikai mpaka muda ambao unaohitajika, zinaisha mapema.
Daktari gani mwenye lile duka pale nje?
Mwenye lile duka hapo nje
Anaitwa nani? Daktari wenu mwenye lile duka nje.
Hamna daktari.
Hakuna daktari ambaye anamiliki duka hapo.
Duka
Mnaanza kukwepesha. Nimtaje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ndo
Dawa hazitoshi kwa sababu zikija hizo hizo zingine mnapeleka dukani kwenu. Alafu hao mnawaambia mkanunue kule nje. Gharama hizi ni kubwa mno. Na haikubaliki mama huyu atafute shilingi 40,000 kuja hapa. Na kwa hiyo huyu anayekuja lazima ajiandae kwa shilingi 40,000.
Kweli mheshimiwa.
Hivyo dawa gani hizo za huyu za shilingi 40,000? Elfu. Hivi, ulimwagiza dawa gani? Aliyekuambia ukanunue dawa na? Manesi. Sasa manesi mshie mkamwandama kwa sababu amesema manesi leo. Migao ya dawa zote za kutoka kila halmashauri iingie hapa. Kwa katibu tawala wa mkoa, ni jukumu lako kutembelea kila siku kwenye hospitali hii kuona upungufu wa madawa. Tusiagize baada ya dawa kuwa zimekwisha kabisa. Mama, jambo. Pata mzungu. Yaani mzungu kweli kweli. Jamani. Umeshampa na jina? Daudi. Baba yake ajambo. Jamani hamjambo. Hongera na kupata watoto. Mnaendeleaje? Na nyinyi mnalipa shilingi ngapi? Mmelipa shilingi ngapi mama? Toka umefika umelipa shilingi ngapi? Hujalipa eh? Oh. Na wewe pia? Hujalipa. Na wewe? Hujalipa. Huduma unazionaje?
Huduma ni safi kasoro mipira.
Nasikia manesi wakali hao. Kweli?
Mipira ndio cha michache. Mipira za kuzaa.
Mipira michache. Daktari ameniambia ashaleta. Baada ya kuwa sasa hospitali hii iko chini ya manispaa.
Ndio.
Manispaa walikuwa na vifaa vingi, hawakuwa na mahali pa kuvipeleka. Sasa vyote wanahamishia. Naamini hamtanunua tena.
Sawa.
Mkoa wetu ni mpya. Huduma nyingi ndio tunaanzilisha kutoa, ikiwemo na afya. Hatujapata hospitali ya mkoa. Hospitali hii iliyokuwa ya halmashauri ya wilaya ndio tunaitegemea sasa kutoa huduma za ngazi ya kimkoa. Lakini katika kubadilisha hatua hiyo, kwa kuwa hapa pamepata hadhi ya manispaa, tumefanya mabadiliko kuwa sasa hospitali ya manispaa. Lakini vyovyote itakavyokuwa, bado hii itakuwa inabeba kama nguzo ya mkoa. Watumishi wote mfanye kazi Kama taaluma yenu inavyotaka mfanye. Wagonjwa hawa hawaangalii hayo. Na mimi nimekuja kusema hili ili wote mfanye kazi ya kuwatumikia watu wetu. Watumishi wote lazima mkae muwasikilize madaktari wenu wakuu wa manispaa na wa wilaya, kwa sababu sasa tumetaka wote wafanye kazi pamoja. Najua huko kulikuwa na mganga mkuu na hapa kuna mganga mkuu. Huko kulikuwa na muuguzi mkuu na huko kuna muuguzi mkuu. Kulikuwa na mtu wa maabara. Wote nyie mkae pamoja. Katibu tawala na kuagiza uje utoe maelekezo hayo, halafu wafanye kazi kama timu. Hatuna hospitali nyingine zaidi ya hii. Madaktari ni hawa, wataalamu wetu ni hawa hawa. Leo hii kuna tatizo la dawa. Tukiwa tunapata msongamano mkubwa wa wagonjwa kutoka vijijini na manispaa, mnazidiwa. Serikali tutairatibu vizuri. Nitamuita waziri wa afya aje hapa ili aje aone hii na wataalamu wake awaweke vizuri kwenye utawala wenu, lakini pia na huduma. Tulishazungumza na mkurugenzi mkuu wa MSD kuja kujenga duka la madawa hapa Mpanda. Tukikamilisha ujenzi, na ujenzi wao uchukui zaidi ya miezi mitatu, dawa zote zitakuwa zinakuja hapa, zitaweza pia kuhudumia mpaka vituo vya afya na zahanati zenu.
Ziara ya waziri mkuu haikuishia hapo, iliendelea mpaka katika kambi ya wakimbizi ya Katumba. Na hapo aliweza kuzindua mnara wa shukurani ya wakimbizi kwa serikali ya Tanzania kwa kuwapatia uraia baadhi ya wakimbizi wa Burundi.
Uzinduzi umefanyika na utepe umeshakatwa. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya tukio rasmi.
Pamoja na ridhaa ya Tanzania kuwapa uraia wale wachache, ni lazima kila mmoja abadilike na awe Mtanzania, kwa maana ya kuwa lazima awe mlinzi wa amani na lazima awe mhubiri wa amani ya nchi hii, ili nchi hii isiingie kwenye machafuko kama nchi nyingine. Tuna matumaini makubwa nao, wamekaa hapa kwa miaka mingi, wamejifunza utamaduni wetu, tunaamini hawatabadilika kwa kuwapa dhamana hiyo. Lakini tunazo dalili na tunazo taarifa za kwamba wale ambao tumewapa Utanzania sasa ndio wamekuwa mawakala wa kuwaingiza watu wengine kutoka nchi jirani kuwaleta nchini Tanzania. Ole wako. Ole wako tukikujua na tukukamata. Hatutakuwa na msamaha. Hatuzuii mtu yoyote kutoka nje ya nchi kuingia Tanzania, lakini lazima afuate utaratibu wa kuingia Tanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu aliendelea na ziara yake hiyo kwa kufanya mkutano wa hadhara wilayani Tanganyika.
Nimefarijika kwa wingi wenu na nitatumia nafasi hii kuambia nini serikali tumefanya kwa miezi hii 8, ili muwe na imani kwamba serikali hii itaendelea kuwatumikia. Tunajua sehemu kubwa ya ahadi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ililetwa kwenu na mkairidhia mkamchagua Dr. Magufuli, ilikuwa ni changamoto za huduma za jamii na huduma mbalimbali ambazo leo mmeweza kuziainisha hapa kupitia mabango yenu. Mmeonyesha kuridhika na kutoridhika. Nataka niwaahidi tutawafanyia kazi. Tulipoingia madarakani, Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya kazi ya kuunda serikali na bado anaendelea kuiunda serikali. Na Mheshimiwa Rais yuko makini sana katika kuchagua watu ambao kweli wanakuja kufanya kazi. Lakini huko waliko, kwa maana kwenye halmashauri tayari kuna watumishi wa serikali. Na jana nilikuwa nazungumza nao. Kazi ya kwanza tumewaambia watumishi wote wa serikali, jukumu lao kubwa na la msingi, wakilala wakiamka, lazima wawaote wa Tanzania na namna ya kuwatumikia. Na utumishi huu watawatumikia Watanzania wote bila kujali hali yao, bila kujali vyama vyao, bila kuangalia makabila yao. Na tumeendelea kusisitiza kwamba tunahitaji utumishi wenye uwajibikaji. Tunahitaji watumishi waadilifu. Tunahitaji watumishi waaminifu. Kwa sababu tuna fedha tutazileta kwenye halmashauri, lazima zitumike kama ambavyo imekubalika. Na wananchi mtakuwa mstari wa mbele kuonyesha kuridhika au kutoridhika juu ya matumizi ya fedha hiyo. Na serikali hii inawapa nafasi ya kutamka haya. Na tumewahakikishia hatuna mzaha na ambaye hatakuwa mwadilifu, hatakuwa mwaminifu, wala hatakuwa msikivu katika kutenda kazi za wananchi. Kumekuwa na utamaduni wa watumishi wanapokuwa ofisini, wananchi wanafika, hakuna anayepokea mwananchi. Jana usiku nimewakumbusha jukumu lao la kwanza ni kuwapokea Watanzania wanapokuja kwenye ofisi zao. Jukumu la pili ni kuwasikiliza ana jambo gani. Jukumu la tatu ni kumtumikia au kumhudumia. Hata kama anachosema ukifanyi wewe, jukumu lake yeye ni kukupeleka wewe mahali unapotakiwa kupata huduma. Tumekubaliana kimsingi na tumewambia huo ndio msimamo wa serikali hii, na hatuna mzaha na mtu yoyote ambaye hataweza kumhudumia Mtanzania. Maji hapa makao makuu ya mkoa wanatakiwa pawe na maji ya kutosha, lakini na vijijini. Sera yetu ya serikali inasema mwananchi apate maji kwa umbali usiozidi mita 400. Jambo hili tunaendelea nalo, lakini nataka niwaambie tunapata shida kweli. Sasa hivi vyanzo vya maji havipatikani, viko vichache. Kwa nini? Tunakata sana miti, inaharibu ile chemchemi yetu tulionayo ya asili. Huku Mpanda Katavi zamani ilikuwa ndio eneo kimbilio, chemchemi huku na mito inayotiririka ilikuwa mingi, sasa hizi mbaki kidogo sana. Na kwa maana hiyo tunaanza kuona shida tunayoipata tunapopeleka wataalamu kupima wajue maji yana umbali gani. Kila wanapopima wanakuta maji chini ya mita 100. Mita 100 ni mradi mkubwa sana. Kwa inabidi sasa fedha unayopata leo itunze tunze, ujumlishe jumlishe, ukachimbe mradi mmoja, wakati maeneo mengine yanahitaji maji. Na waomba sana Wanakatavi tusimamie kulinda misitu yetu. Hawa wanaokata misitu hawa lazima tupambane nao. Na jambo hili lisiachiwe kwa viongozi wa serikali peke yao, lazima na nyie kwenye maeneo yenu, ukiona mtu anakata miti ovyo, huyo ni mtu wa kupambana naye, hatufai. Ili miti hii ikiwa mingi, kwanza inavuta mvua nyingi, lakini pia vyanzo vya maji vyote vinakuwa na maji yako juu. Tukikata miti, jua kali vinashuka chini, hata ukichimba maji unapata mwezi mmoja tu, baadaye yamekauka. Tunalalamika kwamba tumeibiwa, tumechimba kisima hapa hakuna maji, kumbe tumekata miti, eneo liko wazi, maji yako chini sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu aliendelea na ziara yake kwa kutembelea mradi wa ujenzi wa daraja ambalo ni kiunganishi muhimu kati ya wilaya ya Mpanda na wilaya ya Tanganyika. Akihitimisha ziara yake mkoani Katavi, alifanya mkutano wa hadhara hapo na kupokelewa na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda.
Maji moto oye! Na Sikitika tu kwamba safari hii mimi naelekea Rukwa, ingawa sikukubali kupita kule Kibaoni bila kuja Maji Moto. Na nimekuja Maji Moto kwa kazi maalum, kuja kuona barabara hii kama inakwenda, mkandarasi anajenga. Maana kama nisingemkuta barabarani leo hii kazi yake ingeishia pale pale. Nashukuru leo tuna halmashauri yetu ya Mpimbwe. Lakini pia tulifanya kuwa jimbo liwe na mwakilishi wenu kwa ukaribu. Swala la umeme, ni kweli kwamba umeme tunaotumia ulioko huko kwenye eneo la Kibaoni unatoka Namanyere. Tumeagiza Namanyere kwa sababu ya ufupi wake kuliko kuchukua kutoka Katavi kuja hapa. Umeme huu unaendelea kupanuliwa wigo. Tuna mradi serikalini unaitwa REA unaosambaza umeme vijijini. Tumefanya kazi awamu ya kwanza na awamu ya pili. Vijiji vinavyowaka umeme sasa vilikuwa vimefikia mpaka awamu ya pili. Vijiji vyote vilivyobaki nchini vimebaki vijiji 8,000 pamoja na Maji Moto. Vijiji vya 8,000 tayari viko kwenye mpango wa REA awamu ya tatu, na serikali imetenga trilioni 1 kukamilisha mradi huo, na zabuni zimeshatangazwa, wazabuni wameshapatikana mwezi huu wa 8. Sasa wanaanza kusambazwa waende kwenye halmashauri za wilaya wakaanze kupewa njia za kujenga, na ujenzi huo utatufikishia umeme hapa Maji Moto kwenye mji ambao unaonekana kuwa ni endelevu. Mheshimiwa Mbunge, umezungumzia afya. Afya maana yake ni kuwepo kwa maeneo ya kupatia afya, kutibia, kupatia huduma, madaktari na dawa. Mpimbwe ni halmashauri ya wilaya mpya. Leo hii Mpimbwe tunategemea kituo cha afya kuwa ndio mahali kimbilio kwa wananchi wote wa halmashauri hii. Mkakati tulionao na halmashauri hii iliyoanza tarehe 1 mwezi wa 7 ni kuwa na hospitali ya wilaya. Sera yetu, kila kijiji kuwe na zahanati, kila kata kuwe na kituo cha afya. Zahanati na kituo cha afya kila ngazi na dawa zake. Lakini sasa ni lazima tuwe na hospitali ya wilaya ili wagonjwa wa kwenye halmashauri hii wasiende kuifuata hospitali ya wilaya kama vile Mlele au Inyonga. Tunahitaji tujenge, na halmashauri mko hapa, madiwani wote mko hapa, andaeni mchakato wa kuanzisha hospitali ya wilaya ili halmashauri yetu hii mpya iwe na hospitali yake ya halmashauri ya wilaya, na kile kituo cha afya kibaki kama kituo cha afya kiendelee kutoa huduma. Barabara, moja kati mambo makubwa ambayo Mheshimiwa mbunge alinitaka nije kuyaona na kuyasisitiza na kusimamia ni ujenzi wa barabara yetu hii. Serikali inaimarisha barabara za mkoa wa Katavi pamoja na kuisimamia kukamilika kwa barabara inayotoka Sumbawanga kwenda Katavi ikipitia Kibaoni kwa kiwango cha lami. Tunajenga pia sasa barabara kutoka Mpanda kwenda Sikonge mkoani Tabora kwa kiwango cha lami kupitia Inyonga. Na mkakati wa serikali, zabuni zinatangazwa sasa. Tunahitaji wakandarasi wasiopungua 2 mpaka 3 ili kila mkandarasi apate kipande chake. Kama kipande hicho kitajengwa kwa miezi 3, ina maana barabara yote itajengwa kwa miezi 3. Kama ni miezi 6, itajengwa kwa miezi 6, kwa sababu kila mmoja anatakiwa kujenga kwa miezi 6. Ndugu wananchi, kuna milioni 50 zinazosambazwa kwenye vijiji. Hatujaanza, lakini tayari kumeanza kuibuka matapeli. Naomba niwape tahadhari. Ni kweli serikali tuna mpango wa kusambaza milioni 50 kila kijiji. Hatujaanza kusambaza fedha hizo, Lakini kumeanza kuibuka matapeli wanaokuja kuwadanganya wananchi kuwa muanze kuunda vikundi na vikundi hivyo muanze kuchangia, mumpe yeye akawasajili ili milioni 50 iweze kuja. Msikubaliane nao hao, hao ni wezi. Na mkisikia mtu wa namna hiyo, mkamate huyo, mpeleke polisi, kwa sababu huyo ni mwizi. Serikali haijaanza kutoa mpango huo. Tutakapoanza kutekeleza mpango huo, tutakuja kuwaambia, na utaratibu utakuja kupitia halmashauri. Atakuja mwenyekiti wa halmashauri hapa au diwani hapa, lakini pia lazima tutatamka kiserikali, na mimi ndio ambaye nitatoa tangazo kwamba sasa tumeanza kusambaza fedha milioni 50 katika kila kijiji.
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa tunafikia mwisho wa makala yetu hii maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.